Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Star mwimbaji wa Bongo Flava ALIKIBA bana amezungumza na mashabiki zake kupitia Insta Live kwenye mtandao wake wa Instagram wakati akiwaelezea mashabiki zake kuhusiana na wimbo mpya ambao ameuachilia hivi leo pamoja na mambo mengine mbalimbali. ALIKIBA ambaye alikuwa anaonyesha alikuwa na rekodi ama alikuwa anafanya vitu vyake vingi vingi hivi zinagongwa gongwa ngoma pale. Kwenye live hiyo alizungumza mengi, lakini utakumbuka hivi karibuni kuna video teaser ya wimbo wake huu mpya ambao ameuachia siku ya leo ilitangulia kutoka, na video ile ilimuonesha ALIKIBA alikuwa kwenye makeup kama hajakaa vizuri, wenyewe wanasema foundation. Hasa watu wakawa wanaijadili sana hiyo makeup vipi, mbona ALIKIBA anaonekana kapaka kitu kwa usoni amekuwa kama kinyago, nani kampaka na vitu vingine vingi. Sasa wakati akiwa live aligusia hilo wakati mashabiki walipotaka alizungumzie, na kaeleza kuhusiana na huyo mwanadada ambaye alihusika kwenye hiyo makeup. Msikie hapa kidogo ALIKIBA, alafu baada ya kumsikia Kiba utamsikia huyo mdada ambaye yeye ndiye kampaka makeup msanii ALIKIBA. Anazungumzia ilikuwaje wakaiachia vile, ni ubunifu ama kuna kitu kingine ambacho hakipo nyuma yake sisi hatukielewi.
Dada aliyenipiga makeup jana, nimepata comments jana kuhusu makeup ya jana. Yule dada itabidi nitoe handle yake mdili naye, nani yake, yani IG yake ni wapi? Nikishawapa mtadili naye, mtamchana, mwambie.
Mtu anajua makeup artist wanajua. Mtu akiwapo juani akishapakwa poda na foundation, makeup zinakuwa inampiga sana usoni, afu inakuwa kama inachuja. Kwa hiyo jana tulikuwa juani, sikiliza kwanza.
Sasa
Tumerudia kama mara mbili pale jana. Mara tatu si mara nne. Tumerudia kama mara tatu mara nne pale. Tumepaka ya kwanza. Tumepaka vizuri tu. Akashutua mara ya kwanza tumepaka ile pale kipande alichoposti yeye. Kile kipande kile cha mwishoni kabisa. Makeup ya kwanza vizuri, mbona akafanywa video nzuri tu imekuja. Ndio ya kwanza. Baadaye tena ikaja akasweti.
Ikaharibika mkapaka tena.
Wakati na no tuka ile brush yangu ile nikaa nafanyia juu kwa juu hivi. Alafu lazima ionekane kama mwanga kwa sababu alikuwa kwenye jua, alafu akichukuliwa na makamera, yani lazima mtu ajue amepaka makeup kali. Lakini makeup ilikuwa ni mtu akimwangalia hivi karibu, wakati wote walikuwa karibu kabisa, hata anafuta makeup anasema hii makeup imekaa sawa, watu wanaambia imekaa poa, mbona, lakini ikichukuliwa kwenye kamera inaonekana makeup kali, lakini mtu akimwona live ni nzuri tu, imekaa poa kwa sababu ipo juani. Hata ALIKIBA alisemaje?
Watu wanacho
ALIKIBA alisemaje? Hii makeup unanipaka, lakini wabongo wataongea hata kama kitu hawajui hawajakiona au hawaja, lazima watakomenti vibaya.
sasa
Nikasema kwa sababu tupo juani, alafu jua kali, yaani wamesuti karibia mara kibao. ALIKIBA alisemaje? Hii makeup unanipaka, lakini wabongo wataongea hata kama kitu hawajui hawajakiona au hawaja, lazima watakomenti vibaya.
sasa
Nikasema kwa sababu tupo juani, alafu jua kali, yaani wamesuti karibia mara kibao.
Sasa Rahima, tuongee basi tu interview.
Naogopa. Sawa.
Siogope, kwani hata wenzako wote walikuwa.